Okay, ladies and gentlemen, I'm go by the name Jack MC the Super Genius. Ebana ni SN 55 kama kawis. So sawa kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV itakuwa mpango mpango. Ebana 2025 tunaishi ndio mwaka wenye mafanikio sana kwako. So mwanangu ambaye una hustle, endelea kutumainia katika success. So kupitia SN 55 bado tuko na story moja ambayo inamhusu mpenzi wake na Jux, Juma Jux, mtu fulani hivi ambaye anamiliki biashara kubwa sana. So akizungumzia African Boy basi kutana na t-shirt kali na nini, unajua zile mtu fulani mwenye brand kubwa. So mrembo maarufu kutoka nchini Nigeria anajulikana kwa maudhui ya mitindo nauita Prince. So bana, da design kama kaamua kuweka hisia zake kuhusiana na mahusiano ambayo yako baina yake na Juma Jux. So yupo kwenye mahusiano ya mapenzi na msanii huyo wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Kupitia mahojiano aliyofanya mwanadada huyo bana, aliweka wazi kuwa hawana mpango na hawana wazi kuachana kati ya hao wawili bana kimapenzi. So anasema mimi bana siwezi kuachana na mpenzi wangu Jux kwa sababu nampenda sana na yeye ananipenda kwa dhati. So tofauti na vile watu wanavyodhani kuwa labda ni mambo fulani hivi ya muda ni unapita. So Priscilla akaongezea kwa kusema kwamba suala la ndoa ni la muda na linahitaji maandalizi, hivyo muda wowote watu watarajie hilo. So bana Priscilla Ajoke Ojo, mtoto kutoka Nigeria, mtoto wa kitajiri huyu ambaye sasa hivi anaenjoy bana kwenye penzi zito kabisa na mtu mzima Juma Jux. Na and of course Juma Jux ana historia fulani hivi sana masuala ya mahusiano. The last time najua Vanessa Mdee ameachana naye, sasa hivi Vanessa yuko na routine, lakini inasemekana kwamba Jux ni mtu fulani ambaye akipenda anapenda kweli, na amenukuliwa kwenye mazungumzo yake mengi kupitia media mbalimbali kwamba mimi nikimpenda mwanamke nampenda. So inawezekana ni shavu la Priscilla kwa mtu mzima Jux, lakini changamoto ni kwamba je, ile inasemekana kwamba bado Jux bado ana hisia za dhati juu ya Vanessa Mdee. Sasa sijui kama Priscilla anavyompenda Jux na Jux anampenda hivyo, maana mapenzi bana vice versa, inawezekana mtu hakika amejitoa alafu inakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tu kupitia story hii ya leo tujifunze kitu kimoja tu kwamba mpenda anayekupenda. So unaweza uka take time kujua je, mtu anakupenda kwa vigezo mbalimbali, unajua vitu kama hizo. So ukiona mtu kama ana muda na wewe basi natakiwa upishe tu bana, ili kufanya mambo mengine. Inawezekana kuna vitu ufanikiwi kwa sababu muda mwingi unachukua kumfikiria huyo ambaye yeye hakufikirii. E bana, ladies and gentlemen, kama kaka Mkawis, e bana, usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV itakuwa mpango mpango, lakini tuseme hii ni 2025. We wish kwamba mambo yataenda kuwa poa poa. E bana, ciao.